Decided to support our community.
Na wawakilishi wadi wa chama cha UDA Nairobi wameshutumu vikali siasa na matamshi ya kikabila, wakitaka wanasiasa wa Kenya Kwanza kutuliza joto la siasa nchini. Wakiongozwa na Anthony Kiragu, wameelezea kwamba siasa za kikabila na kimaeneo zimepitwa na wakati na kwamba hilo litaendelea kugawanya Wakenya zaidi kwa misingi isiyofaa kama ya kikabila.
Aibu nikisikiza wa viongozi wetu katika hii wikendi ambayo imepita wakitoa matamshi ya kikabila, matamshi ya kugawanya wananchi wa Kenya, matamshi ya kutishia viongozi wenzao na matamshi ya kutaka kuwa mashujaa mbele ya microphone na mbele ya kamera. Na ningetaka kuwaambia tafadhali wa tone down, kwa sababu sisi kama watu wa Nairobi, sisi maneno ya ukabila tulisahau, na hatutaki mtu yote ambaye anaweza turudisha hiyo miaka ya zamani, na kuwaambia ya kwamba sisi huko hatuko. Tumeona wamefanya campaign za UDA za hii kiti ya chairman na viti zingine za ward na kila mahali wakitumia misingi ya kikabila kutafuta kura, na ningewaambia hii sio ile direction ambayo tunataka hii nchi yetu iende. Nimesikia watu wengi wanataka kujisingizia katika hii one man one vote one shilling. Niwaambie suluhu ya hizo matamshi ambazo wanasema iko katika bunge, iko katika ofisi zao, wasituletee sisi wananchi. Sisi hatutaki kugawanyika. Na siasa za kikabila tulionyesha mwaka wa 2022 ya kwamba tulizizika katika kaburi la sahau.
Na baadhi ya wazazi wa